Indeed, it is a Christian voice in your home. Dear listener and friend of Radio Maria Kenya Nairobi, welcome to the promotion show with me here, Lily the Game Changer. I always come here every Tuesday to speak about generosity and to speak about Radio Maria and what it stands for, so that we may understand well about Radio Maria. Karibu tena msikilizaji na rafiki wa Radio Maria Kenya Nairobi 107.3 FM, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Na hapa ninaye si mgeni, ni rafiki na volunteer wa Radio Maria Nairobi. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunazungumzia volunteer wa Radio Maria na tukaulizana ni nani, na basi tukaweza kujua volunteer ni nani. Basi ajitambulishe tena kwa mara ya pili, atueleze anatoka wapi. Karibu.
Asante Lilian. Kwa majina naitwa Winifred Mwema, natoka St. Raphael Kabete.
Asante sana. St. Raphael ni Kigango. Huwa tunasema Kigango.
Ni Kigango kweli? Yeah, Ni outstation
Ni outstation. ya St. Paul's, eh? Na siku ya leo tunazungumzia hapa mwezi huu mtakatifu wa Rosari, mwezi wa 10 katika kalenda ya Kanisa Katoliki. Najua tayari padre ashatufunza katika katekesi, lakini tunajirudia kwamba ni mwezi ambao huwa tunasherehekea ama tunamwadhimisha Mama Maria ambaye ni malkia wa Rosari Takatifu. Na basi Radio Maria kama jina linavyoashiria, basi hatuwezi tukakosa kuwa tukisali Rosari Takatifu hapa ndani ya redio, kwa sababu ni mwezi wa mtakatifu somo wetu, yani Mama Maria. Kweli si kweli?
Ni ukweli ya.
Ehe, na kidogo tu Winnie uweze kutueleza kidogo tu kwa sababu najua umesoma katekesi, una mafunzo kuhusu Rosari Takatifu. Na kwenu je, mmejitayarisha vipi kuhusu Rosari Takatifu?
Katika kanisa letu tumejitayarisha, kuna rosari kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 11 kuna kuanga na maombi ya rosari. Alafu Wednesday na Friday kuna rosari na kuna ibada. So hapo ndio penye kanisa inaweza kuni, lakini kwa mtu binafsi unaruhusiwa, unaweza ukipata nafasi usali rosari hata kama ni mara mbili kwa siku.
Ni kwa vile tu huu mwezi ni lazima tuadhimishe ama tuweke kwa kumbukumbu kwamba ni mwezi mtakatifu wa Rosari Takatifu, lakini si tu Rosari kwa mwezi wa 10 peke yake. Asante sana. Unasikia kigango cha St. Raphael's kule Lower Kabete.
Hapa Kabete.
Hapa Kabete, samahani, wana Rosari Takatifu hizo masiku ambazo Winnie ametueleza na tena ibada. Ni hizi ni Rosari Takatifu kwa ajili ya kuadhimisha mwezi huu. Na tena hapa ndani ya Radio Maria tunasema Rosari Takatifu, nikinukuu maneno yake askofu wa jimbo kuu la Nairobi, David Kamau, amesema Rosari hiwe ni rosari ya familia kwa familia, na ikiwa familia itashikilia maombi ya rosari, basi tutaweza kusimama imara mara hata wakati huu ambapo mambo si mazuri, mambo tuna changamoto nyingi. Tukisali Rosari Takatifu, Bikira Maria ataweza kutufikishia sala zetu kwa mwanaye, manake anatuelewa zaidi na udhaifu wetu. Kweli. Na hivyo basi katika huu mwezi hapa ndani ya Radio Maria tunasherehekea mwezi mtukufu mtakatifu wa Rosari Takatifu in style. Kwa sababu gani? Tunayo campaign hapa ndani ya Radio Maria ambayo ilianza mwezi huu ulipoanza, ambayo inaitwa Mariathon. Ni mbio za Mama Maria ama ukipenda mbio za Mama Maria, Mariathon, mbio za Mama Maria ambazo tunazikimbia hapa ndani ya Radio Maria kwako wewe msikilizaji na rafiki wa Radio Maria, na tunakuomba uweze kujishirikisha. Tunakualika siku ya leo ukimbie na sisi hizi mbio za Mama Maria, kwa sababu hii ni redio ya Mama Maria, na hii redio kama tunavyojua ni redio ambayo haina matangazo ya biashara, na hivyo basi inaendeshwa namna gani? Inaendeshwa na mchango wako wewe Mkristu ambaye unapenda kusikiliza na kuisupport redio.
Lakini sasa huu mwezi tunazikimbia hizi mbio, tunakukaribisha tuweze kuzikimbia kwa pamoja. Kukimbia mbio namna gani? Kushiriki katika maombi, sala zaidi kwa ajili ya redio yetu, ili yale yote ambayo tunafanya yaweze kuendelea vizuri. Kujitolea kufanya kazi na Radio Maria kama volunteer, na niko na mmoja hapa ambaye anaitwa Winnie Mwema. Wajua anaweza sema volunteer ukasema na hawa volunteers wanatoka wapi? Si mtu ambaye ako idle, mtu ambaye hana kazi zake za kufanya. Ametenga masaa 2 ama lisali moja ama ikienda sana masaa 4 kwa wiki kwa ajili ya kuhudumia ama kutoa huduma yake kwa redio ya mama. Na hivyo basi kujitolea kama volunteer, kuandamana na sisi mahali ambapo tunaenda kwa ajili ya kuhamasisha Wakristo kuhusu redio, kuja hapa kusali na sisi sala, hasa sala ya Rozari Takatifu asubuhi saa 2:30 ama sala ya Divine Mercy, mambo kama hayo unajiunga nasi hapa tunasali kwa pamoja, ama pia ukiwa nyumbani kwako tunakuconnect na unasali sala ya Rozari Takatifu. Hivyo ni kuwa volunteer. Na jambo lingine tena ni kujitolea kwa ajili ya katika hali na mali. Ndio tunasema tuinjilishe, lakini si kila mtu atafika hapa kusali, si ni kweli? Si kila mtu atafika hapa kutueleza ujuzi anao, lakini ukiwa pale nyumbani unaweza changia chako kidogo kwa ajili ya redio na mwingine akawezeshwa kufika hapa na kufanya hayo. Na hasa mapadri wetu na Wakristo wote wale ambao wana mambo ya kutueleza katika mafunzo ya kutueleza katika redio. Na hivyo basi hayo yote yakishirikishwa kwa pamoja, tunaendelea na kuzikimbia mbio hizi za Mama Maria, za Mariathon mwezi huu wa Mama Maria wa Rozari Takatifu.